And you do.
Ninafungua mipaka ya kuvuka mipaka.
I open the borders of
Utavuka mipaka kiuchumi.
you cross borders in economy.
Utavuka mipaka kiuongozi.
You cross borders in leadership.
Kila anayeweka kizuizi juu yako
Whoever put a barrier upon you
atageuka jiwe la kupandia na kuvuka mipaka.
will turn to be a stone of you climbing on it.
Natamka double favor.
I declare kibali mara mbili.
Natamka double favor.
I declare kibali mara mbili.
Na iwe nuru katika maisha yako.
May it be light in your life.
Natamka usiye na passport, anza kushughulikia passport.
And if you don't have a passport, begin to process your passport.
Ndani ya miezi mitatu uwe na passport.
In 3 months, please have a passport.
Natamka uliye na passport, mipaka nimeifungua kwa ajili yako.
And you who have a passport, borders have opened for you.
Upako wa kufungua. Nasikia upako wa kufungua.
I feel the anointing of opening.
Kuna watu unaishi umefungiwa ndani, huoni.
There are people you're living. You are closed in, you cannot see.
Katika mwili unatembea, katika roho maisha yako yako kwenye chumba.
In the flesh you walk. In the spirit, your life are in the bottle.
Maisha yako kuna ukuta unazuia.
Your life is the wall that stops you.
Maisha yako ameweka mageti.
Your life is behind the gate.
Ukisoma Isaya Isaya 61:11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
If you read Isaiah, Isaiah 61:11, and your gate also, they shall be continuously open. They won't be closed day or night.
Ninasikia upako wa kufungua malango.
I feel the anointing of open doors.
Leo nafunga malango mabaya yote kinyume chako.
Hallelujah. Today I close all evil gates.
Nafungua malango yako ya mafanikio.
I open your gates of prosperity.
Nafungua malango ya kupata ndoa.
I open the gates of getting married.
Nafungua malango ya kuvuka mipaka ya taifa, mipaka ya kitaifa, mipaka ya taifa la Tanzania, mipaka ya kitaifa.
I open the gates of crossing over Tanzania. The borders of nation. The border of the nation of Tanzania. The borders of the nation.
Kuna watu mko hapa, unakaa Manzese Uzuri, umezaliwa hapo, umekulia hapo, umezaliwa hapo, umesomea hapo, unanunulia nguo hapo, na unaolea hapo, na unazalia watoto hapo, na unataka kufia hapo.
There are people who are here. You are staying at Manzese Uzuri. You were born there. You grew there. You were born there. You studied there. You are buying your clothes there. And you are marrying there. And you are giving birth to your children there. And you want to die there.
Leo tunafuta hiyo roho ya kufia hapo.
Today we erase that spirit of dying there.
Ninafungua malango.
Yes.
We open gates.
Sikiliza, kufika asubuhi kuna watu watakuwa na ushuhuda.
Listen. At tomorrow, there are people that will have a testimony.
Kabla ya dakika 7 kuanzia sasa, kuna watu watakuwa na shuhuda.
Hallelujah. Before 7 minutes from now, there are people who will have testimonies.
Yes.
Wow.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia upako.
Oh yeah.
Anointing oil.
That's my passion.
I feel the anointing.
Nasikia upako.
I feel the anointing.
Taifa hili lazima liende mbele.
This nation has to go far.
Yes.
Afrika.
Africa.
Afrika.
Africa.
Kama ukombozi mwingi ulitokea Tanzania,
If the great redemption came to from Tanzania, and it was done in Tanzania, the nation of Tanzania will be at the top, it will arise.
mipango ilifanyiwa Tanzania, taifa la Tanzania litakuwa juu, litainuka. Na wewe uliyekuja na bendera ya nchi yako, wewe unayenisikiliza, nabariki taifa lako pia.
And you who came with the flag of your nation, you were listening. I bless your nation.
Hallelujah. Yes.
Ora sekra shaka.
Umezaliwa Mwanalumango, umekulia Mwanalumango, na wewe umeolea Mwanalumango na umesomea hapo.
Receive it. You were born in Mwanalumango. You grew up in Mwanalumango. And you married there and you studied there.
Kuna kitu kimekushikilia, hata hutaki kuvuka, hata ukaoe mbali.
There is something that is holding you. You don't want even to cross and go marry far.